Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Academy. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba mbinu 5 za kufanya mwaka 2024 uwe ni mwaka wa kupata mpenzi sahihi. Mwaka 2024 uwe ni mwaka wa kupata mchumba sahihi ambaye atakupa ndoa au utapata ndoa kirahisi. Watu wengi wamekosa ndoa kwa muda mrefu, wamepoteza miaka mingi, wengine miaka 10, 20, wengine 5, wengine mwaka, mpaka leo hawajawahi kupata ndoa. Leo nataka nikupe mbinu kwamba mwaka huu 2024 uwe ni mwaka wako wa kupata matokeo. Na mimi maombi yangu kwa Mungu lazima yawe hivyo kwenye maisha yako. Lazima tujue kwanza 2024 resolution, huwa tuna resolution au matamanio au matarajio au maono ya mwaka huwa yanakuja kwa ujumla, huwa yanakuja yakiwa mapya. Kwa watu wengi huwa tunahisi mambo yale yakishatokea basi lazima tupate mindset mpya. Kitu ambacho si kweli, kwa sababu ubongo wetu uko vile vile unazidi kuprosesi taarifa kadiri siku zinavyokwenda. Kwa uwezo ukasema kwamba kwa sababu ni mwaka mpya umekuja, basi bila shaka nitaanza kuprosesi, ubongo utapata kitu kipya kabisa. Hapana. Ila kuna mambo lazima uyajue ili yawe ni mwendelezo kwenye ile process ya kuja kufanya mtu mkuu na kupata matokeo unayoyahitaji hapa duniani. Kitu cha kwanza, anza kujihurumia. Hicho ni kitu cha kwanza. Inawezekana miaka iliyopita 2023, 22, 20, mwaka 1999, kwa sababu kuna wengine hadi miaka 10 hawajapata ndoa. Sasa wengine miaka 20, wengine miaka karibu 50. Sasa miaka ile yote, amini kwamba sawa, umeumia, umepoteza, lakini mwaka huu anza kujihurumia. Ukianza kujihurumia utafanyaje? Kwa kuacha kupigania kitu ambacho una uhakika hapa hakuna ndoa. Hapo ndipo lazima uwe tayari kusema sasa, kwa huu muda wote nilioupoteza, nimeupoteza, umeliwa na nzige, lakini mwaka huu lazima niondoe kila kisichofaa ili nipate kinachofaa. Mbili, nenda taratibu lakini mwenye mwendelezo. Nenda taratibu, usiwaishe, kwa sababu muda mwingine ukifosi mahusiano ya ndoa yanaweza ujikute unapata kitu kisicho sahihi. Kwa hiyo nenda taratibu, lakini hakikisha kila siku una make progress, ili ndani ya miezi 6 au ndani ya mwaka moja unahakikisha unapata mtu sahihi. Tengeneza mazingira mazuri. Tatu, ondoa connection zote za maumivu kwa kuanzisha system ya kupata furaha. Mimi nataka nikwambie, huwezi ukapata mahusiano mazuri bora sasa hivi kama bado una system ya maumivu ya mambo yaliyopita. Bado unajihukumu watu waliokuacha, unajihukumu kwa ex wako, unafuatilia maisha yake, unafuatilia vitu alivyokutendea ambavyo mpaka leo vinakuumiza. System hiyo haitokupa furaha, bali itazidi kuvuta kimawazo, kihisia, kimaneno, kimatamko, hata kimoyo, ujikute bado unawaza yale ambayo hayakupi furaha. Tafuta furaha rafiki yangu. Umeteseka kwa muda mrefu, umehangaika kwa muda mrefu, lakini hujawahi kupata chochote. Lakini leo ukisikiliza ninachokufundisha, hakika utakuwa mtu mkuu, nyota na aliyefanikiwa hapa duniani. Lakini kitu cha nne, fanya uwekezaji wenye tija. Hakikisha SMS, hakikisha kupiga simu, hakikisha mapenzi ulio nayo yasije yakaleta system ya maumivu kwako. Umepiga SMS sana, umepiga simu sana, umetuma message sana kwa kipindi hichi chote kilichopita. Ndio maana mpaka leo uligeuka kero, huthaminiki, unapuuzwa, unanyanyaswa, unaendeshwa, unateseka, hakuna ulichokipata. Lakini leo ukianza kujua system ya maisha yako kwamba wewe ni mtu mwenye furaha na unaweza kuwa mwenye furaha, basi utajua namna ya kuweza kushinda tabia mbaya ambayo inataka kuharibu maisha yako 2024. Lakini tano na mwisho, maliza mwaka kwa ushindi, kwa sababu ukishajua system ina maana utajikuta mwishoni utapata ndoa, kwa sababu utakuwa umeshaondoa kila kitu ambacho kingeweza kuleta changamoto kubwa kwenye maisha.
Umeteseka kwa muda mrefu, umepoteza miaka mingi, umepoteza majira mengi, umepoteza nafasi nyingi, lakini huu ndo muda wako wa kutokubali kuendelea kuteseka na kuumia. Huu ndo muda wako wa kuendelea kuthamini maisha yako na kupiga hatua kubwa. Huu ndo muda wako wa kuamini kwamba sasa na mimi nahitaji furaha, ni lazima niwe serious. Maisha yako leo unachokiamua kukipata ndo utakachokipata. Ukisema mwaka 2024 utakuwa ni mwaka wa kupata mahusiano sahihi, itakuwa. Lakini ukiendekeza tabia zile zile zilizokufelisha nyuma, ndugu yangu, utapoteza muda miaka na miaka zaidi bila matokeo. Lakini ukiamua leo kujifunza kwa yale yaliyopita, makosa uliopitia, ukaamua kuyasahihisha na kuja na mbinu mpya na kukubali kusikiliza mafundisho na kuyafata na kuwa tayari kutoenda kwa hisia bali kwa hekima na akili, na kwa uhakika utapata matokeo kirahisi. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ningependa nikukumbushe kwamba tuna vitabu zaidi ya 40, lakini pia tuna ushauri juu ya mahusiano, juu ya imani, juu ya utajiri na mafanikio. Ni nini unahitaji hapa duniani? Unaweza kukipata kirahisi ukiwa miongoni mwa wanadarasa wetu, lakini ukishare, ukilike, ukicomment. Lakini pia si hivyo tu, ukawa tayari kukaa kwenye mafundisho. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.